Habari za muda huu, natumai umzima wa afya. Jina langu ni Sayd Fuad na leo hii nitakuonesha jinsi gani tuliweza kutengeneza video fupi inayohusiana na ukame au kwa maarufu video ya Bahamadi. Kwanza nitakuonesha video yenyewe kama bado hujaiona, na ukitaka full quality tembelea katika mtandao wetu wa youtube.com/Zmotion Studios. Utaona video ya animation ya Bahamadi na video nyinginezo. Hii hapa kwanza tuione.
We Bahamadi we, mzima kweli we?
Kwani kusikia naumwa? Wataka nipeleka hospitali au kwa mganga?
Yaani we ukame wote huu bado wakata mti? Wenzio twasisitiza watu wapande miti mpaka kwenye majumba yao, wewe wakata Bahamadi.
Okay, inatosha. Unajua ni video ambayo ukiona ni dakika kama 2 tu, ni fupi mno, au dakika 1.5 almost. Ni dakika 1.5. Unaweza kuona ni kazi nyepesi sana, lakini kazi kubwa imepita ili kufika tukapata video kama hii hapa. Leo nitakuonesha jinsi gani tumepitia, hatua gani pengine tumepitia na kuweza kujua challenge mbili tatu ambazo tumepitia. Story ya Bahamadi ni story ambayo naweza kusema kwamba imenifanya nitengeneze story hii baada ya kupitia au kusoma nakala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ukame, na naweza kusema kwamba ni inspired by UNICEF, yani ni katika document ambazo wametoa kwa ajili ya kuifahamisha jamii juu ya masuala ya ukame. UNICEF, nimekuwa inspired na story yao moja na nikaamua kuiboresha zaidi na kuifanya katika style kama hii. Ingawa kila kitu kiko tofauti, lakini idea ni kufahamisha watu kuhusiana na ukataji wa miti kama walivyokusudia kufanya UNICEF. Video hii ilianza na story kama ilivyo kawaida, na baada ya hapo tukaanza kubuni jinsi gani tunaweza kuwahusisha hawa wasanii ambao watacheza, yani drawing yao watakuwa vipi, kala yao itakuwaje na watakuwa katika mazingira gani. Baada ya kupata overview kwamba tutafanya vipi, na ni kuanza kuwachora. Msanii huyo hapa ambaye ni Kidao ni msanii ambaye nilishawahi kumtumia katika moja ya kazi zangu binafsi. Ni kama utakuwa kwenye channel yetu umetembelea, utaona video moja inahusiana na tangazo la chai, utamkuta huyo hapa kama ndo baba kwenye ile tangazo, na nimeamua kumtumia tena katika clip hii hapa ili aweze kufikisha ujumbe kwa Bahamadi ambaye ni msanii mpya ambaye tumebuni baada ya kutunga story hii hapa inahusiana na masuala ya ukame. Tulitia mawe ili kuonesha kwamba ni sehemu ya ukame. Mara nyingi sehemu ambazo zina ukame zimekauka, kinakuwa hakubaki kitu zaidi ya mawe, na hatukutia miti mingine background, tukaweka mti huu ambao umehusishwa kwenye story mmoja tu ili kumaanisha kwamba hili eneo tayari linaelekea kwenye ukame. Baada ya hapo ni kuendelea kufanya kitu kinaitwa animation, yani ni kutia vitendo kama unavyoona vitendo ambavyo wanavifanya hawa, kwenda mdomo naongea, mikono. Hii inaitwa animation. Panga limeenda mbele hapa, nataka kumchapa. Hii ndio inaitwa animation, yani hivi vitendo. Na vitendo hivi utavifanya kwa mwongozo wa sauti ambazo zitaingizwa na wasanii. Tukija suala la sauti ambazo zinaingizwa na wasanii, inabidi upate wasanii ambao ni wabunifu katika uongeaji.
Masafa ya karibu tu kama hapo, yes.
Ili kufanikisha hilo, nilikutana na kijana ambaye mmoja anaitwa Soud Ali na ambaye alitia sauti ya Kidau, na mwingine alikuwa ni Alpha Halim ambaye aliingiza sauti ya Mzee Hamadi. Tuliingiza sauti version nyingi na tulikaa kitako pamoja tukaangalia ipi inaweza kufaa. Haikuwa kazi nyepesi kuweza kuchagua vocal au sauti gani tutaitumia kwenye katuni hii, kwa sababu mwanzo idea ilikuja kwamba Huyu Bahamadi sio mzee, ni kijana kama alivyo Kidau unavyomwona. Lakini baada ya kuona kwamba tumeingiza sauti ambayo huyu ni kijana na huyu hapa ni kijana, tukaona tumekosa, kuna kitu tumekikosa ambacho ni ile fun, wanaita kichekesho.
Huo ni uamuzi wa kitoto,
Kwa hiyo wamo wanitukana sasa, si ndio? Wamo wanitukana.
wala sikutukani, ila nataka nikwambie.
Kuna kitu kwa sababu unapotengeneza clip kama hiyo inabidi ufikirie kwamba kuna watu watacheka kwa kumuona tu huyo hapa msanii, kuna watu wengine hawatocheka kwa kumuona maumbile yake, bali watacheka kwa kile ambacho atakiongea, na wengine hawatocheka kwa ambacho atakiongea, watacheka kwa sababu ya vitendo atakavyovifanya. Kwa kila mmoja tunasema kwamba ana ratio au ana rate yake ya kumfanya acheke. Tulitaka watu wacheke na furahi, na ilitubidi tuangalie sehemu nyingi. Kwanza design ya character yenyewe walivyo, tulitaka wachekeshe. Kwa wale ambao wakiona haya maumbile wanacheka, basi itakuwa tumefanikiwa kuwachekesha. Na kwa wengine hawacheki kwa kuona, wanacheka kwa kusikia yale ambayo yanaongewa. Na hapo ndiyo kazi ya vocal ilifanya kazi. Tuliamua Bahamadi tumfanye kwamba ni mzee ambaye anaongea Kipemba. Kwa hiyo kwa wale ambao wanacheka kwa kusikia sauti au maneno, bila shaka watacheka wakimsikia Bahamadi jinsi gani anavyoongea.
Hakuna nauma. Nataka kupelekwa hospitali au kwa mganga.
Na kwa wale ambao wanacheka kwa kuona vitendo, bila shaka watacheka kwa kuona vitendo kama hivi Bahamadi anavyomtishia Kidau panga. Ni vitendo ambavyo vinaweza kukuchekesha kama ni mchekaji ambaye huwezi kucheka mpaka uone vitendo. Kwa kupitia process hii ndo tumefanikiwa kuwafanya wasanii hawa waweze kuongea kwa vitendo tofauti tofauti. Ukiangalia kwa makini hapa, subiri ni zoom out kidogo ili uweze kuona system yote ya bone. Ukiangalia kwa makini unakuta kila bone utakayoikamata ya Kidau inamfanya amove katika style fulani. Anaweza kubend, anaweza kuinama hivi. Yapo, tunaweza kumvua kofia akawa na kipara na kitu kama hicho hapo. Na nisiongee sana, natumai umejifunza vya kutosha na umepata idea jinsi gani labda kazi ambayo tumepitia ili kuweza kutengeneza. Kumbuka process hii ya kutengeneza animation vitendo hadi vikatimilia ni process ambayo inaweza kuchukua hadi wiki mbili, utegemea na muda gani utakuwa unafanya. Pengine kama mimi muda wangu ni 1 hour, ni saa moja kwa siku ndo na deal na animation. Kwa hiyo ilinichukua takriban wiki mbili kuweza kukamilisha animation hii hapa. Asanteni sana na kwaherini.
Mtume, halafu mwembe wa zahu.
Kidau humtini wangu. Usikia? Humtini wangu. Ninchoka kimbizana na watoto na watu wazima wanakuja kunibia embe zangu kila siku.